Tuandikishe watu 240,000, maanake sasa ni kazi ya kundi hili kwenda kuhakikisha wale 240,000 tunawafikia. Sasa sio kazi ndogo, kila mtu kwa nafasi yake anatakiwa atusaidie kushawishi, anatusaidie kuhamasisha ili watu wakajiandikishe huko, lakini mwisho wa siku wakapige kura. Sasa tuna hilo lengo, sisi tumepewa lengo. Naamini vyama vya siasa wapo, chama tawala kipo, Chadema ipo, ACT wapo na vingine naamini vitakuwepo. Kila mtu kwa watu wake akahamasishe ili wajiandikishe kwa wingi kufikia ile 240,000 tunaotakiwa kuipata. Sisi tunatakiwa tutimize 240,000. Sasa tukiandikisha 20,000 manake tuko nyuma ya lengo, manake hatukufanya kazi yetu vizuri kama wadau. Sasa niwaombe sana kwa umoja wetu tukahakikishe tunahamasisha, tunawashiriki, tunawashawishi wanaandikisha, alafu tunawashawishi pia wanakwenda kuhudhuria kupiga kura, kwa maana wanahudhuria kampeni kikamilifu, wanakwenda kupiga kura. Tunao upande wa viongozi wa dini, tutumie maeneo ya dini. Si dhambi kuambia wananchi waende wakajiandikishe, sio dhambi. Mtusaidie kupitia maeneo haya. Mkikaa viongozi wa wafugaji hivyo hivyo, viongozi wa wakulima, wimbo wetu uwe ni mmoja kuanzia leo mpaka siku tunafunga zoezi la uchaguzi. Kwa hiyo kila tutakachokifanya kinachofuata ni masuala ya uchaguzi. Hamasisha. Leo umeenda kuongelea masuala hayo ya kwako ya kishughuli zako, basi kinachofuata kiwe ni uchaguzi. Hamasisha. Vyombo vya habari nao wawepo kutusaidia kuamsha ari ya wananchi wa Mvomero waweze kujiandikisha. Lakini tutumie wasanii pia ikibidi, tutumie kila aina ya jambo tunaloona litatufikishia ujumbe, tutumie tuwafikishie wananchi ujumbe ili waweze kujiandikisha.